Chama cha Mapinduzi kimesikia hoja nzuri, wapinzani, wananchi, mawazo yao, wengine wakisema wakurugenzi wasimamie uchaguzi, wengine wakuu wa mikoa wasichaguliwe na rais, mamlaka ya rais yapunguziwe. Yote haya CCM iko tayari kuyarekebisha kwa ufasaha, lakini upinzani wao tunasema kwamba ni bado chipukizi katika siasa. Ukitaka ushindani, siasa za ushindani ni kuwin umma. Ukishinda umma matakwa yake, hata rais akiwa na mamlaka yake makubwa madogo, chama kitashinda. Narudia tena, chama ni miko, chama ni maadili, chama ni kanuni, chama ni msingi. Unaposema mkurugenzi asimamii, lakini chama tayari kimejenga wigo kupitia mabalozi, mashina, kata, mikoa, na iko kitaifa, ina umoja wa kitaifa, ina mshikamano, ina sera nzuri, inawajibika, inawajibisha, inabadilishana mawazo kwa utendaji mzuri. CCM iko tayari marekebisho yote. Ni timu mpira, CCM ni timu ya mpira ambayo iko tayari masaa 24 kuingia uwanjani. Kwa hiyo haina hofu na mabadiliko yote, ili mradi tusivunje sheria za nchi. Amani na utulivu. Chama kina wigo mkubwa, tuna miaka 60, tunakubalika. Awamu zote sita CCM inashinda kwa kishindo. Tuna watu nyuma yetu, tunawapiga kura wenye adabu, wenye miko, wenye maadili na makada wa CCM waliopikika. Huwezi kumkuta mwana CCM ananyanyuka anatukana watu ovyo. Ana base kwenye points, material issues. Wananchi wanataka nini? Huduma gani? Elimu, raia, uraia, mambo ya msingi, huduma za kijamii, mambo ya uchumi, tuna base huko. Kwa kuna vitu vingine ni challenge za kawaida zinaweza kutokea hata nchi zingine. Mambo ya umasikini, Marekani pia kwa masikini, mambo sijui ya nini, lakini tunashinda sisi nchi zingine kubwa, amani na utulivu. Japo ziko changamoto ndogo ndogo, lakini amani na utulivu. Vyombo vya dola, majeshi yetu yako yamekaa imara na vijana wetu wanasoma mikopo mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo ni vitu vya kuchallenge na nchi yetu inaenda. Umeona miundombinu matroli imeteremka, umeona. Kwa hiyo challenges, umeona Ngorongoro tumemaliza kwa amani na utulivu. Ni challenge ambazo zinazojitokeza tunazimaliza vizuri. Sasa wenzetu hatuwafundishi siasa ili wa base kwenye challenge. Mimi nitafanya nini kwa wananchi? Sio kwa take mtu au chama personally. Umenisikia? Sasa unaweza kuwa wakati muda mrefu, kwa mfano siasa zenye tija, umma inataka nini? Tusizozane, tusipigane, tusitukane, tusiweke leo tofauti yetu, nani bora? Mwananchi kwanza, huduma zake kwanza. Alafu CCM zaidi tutajikita sana kwenye maadili ya utumishi wa umma. Huyu mtumishi wa umma anaweza kuwa ni hatujui kwa chama gani, anaweza kuwa anatuangusha tukakosa kura. Kwa hiyo kamati za siasa lazima zijikite kuwahoja hawa watumishi wa umma na maadili yao. Wakienda kinyume tuoneshe njia. Na mama ameenda kuwatumbua. Mama wakati wote anatumbua ambaye anaharibu, kwa sababu anajua madhara yake. Asipowatumbua tunakula hasara Chama cha Mapinduzi kwenye kura, na tutashikaje dola kama tuna watumishi sio waadilifu? Kwa lazima tujikite kwa vyombo kama TAKUKURU, vyombo vya kijamii ni vya muhimu kwenda kuhudumia wananchi. Kwa tukifanya makosa huku tutaadhibiwa. Kwa hiyo ile eneo kamati za siasa lazima zikae karibu na mama. Mama ni umoja, ndio rais wetu. Maeneo yote sisi wawakilishi wa rais. Wananchi wote na kada wa chama tunawakilisha chama chetu, ndio mwenyekiti wetu. Tumwakilishe kwa vitendo. Tutoe taarifa, tuungane sehemu za muhimu kwenye vikao vizuri, tufikishane ujumbe bila kuogopa, bila kusita. Tusiumbuane, tusitukanane, tusiadhibiane, lakini yote ni kwa ajili ya kujenga Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunapokuwa na cream politics, cream politics ni ile ambayo hatutukani, tunatenda, tunawajibishana kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Sio mimi bosi, sisemi aina hiyo. Chama cha Mapinduzi ni miko na maadili na kanuni. Hakuna mimi bwana, mimi fulani, mimi na chuo kikubwa nitamkomesha fulani, haiwezekani. Kanuni, kamati ya siasa, kamati ya maadili zinakaa. Inajadili hii hoja ya kumtoa ni kweli au ikatumia ubabe wake. Kwa vile vile Chama cha Mapinduzi kama tuna uwezo huo, hawa watumishi wa umma kwa nini tusiwa monitor? Kwa nini mtumishi wa umma anakuwa tajiri mno? Mshahara wako 700,000, hii kitu ya kufocus pia. Vijana naona huyu dakika mbili amekuwa bilionea. Yuko kitengo cha jamii. Je, ana hujumu au hahujumu? Je, wewe mtumishi wa umma una aibu? Kwa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa tukiwafichia siri yao itatugharimu kwenye kura. Tuwe tayari kumwambia mama kuna 1 2 3. Kama tukiona hili itagharimu kwenye Chama cha Mapinduzi. Haijalishi umaarufu wa mtu.
Kamati za siasa ndio dira ya wananchi, ndio ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi. Tukikosea maeneo tukamwambia mama tuko safi, tuko safi, anaopiga mwingi mno, tutakuwa wanafiki. Twende sasa, mama anaopige mwingi mno, tumwambie kuna eneo idara fulani mama, kuna mapungufu 1 2 3, kuna vitendo. Kwa hiyo lazima tuweke watumishi wa umma katika maadili bora. Tuwashindane kutafuta riziki, kufuata jasho, sera zinawaruhusu kufanya biashara, lakini wasihujumu wananchi, wasihujumu umma. Nchi hii imepita kwenye stage tofauti. Mchakato wa katiba imefikia wakati wa Warioba, lakini wakati wake haukufika, umesogea. Mama ameona kuna haja ya kwenda na katiba ya sasa. Sasa katiba ya sasa, kuna Mtanzania gani asiyejua kazi kubwa iliyofanya Chama cha Mapinduzi? Tizama, tumeingia kwenye uchumi wa kati. Tizama mataifa makubwa yanatugombania. Tizama ROYAL TOUR za Mama Kachokoza, watalii wanavyoingia kwa wingi. Sasa watalii wanavyoingia kwa wingi, huku kuna vurugu, CCM ndio mwanzilishi. Hata katiba watakuelewa. Alikwambia katiba ya kisasa ina maana kwamba nchi na amani na utulivu, na vyama vya siasa vitafute hoja zingine. Tunakubali tuweke kwenye katiba. Sawa? Wanatafuta loophole kwamba CCM hivi na hivi, kick kwamba mataifa nje kwamba tunavurugu. CCM imeona tunaingia kwenye katiba. Tutakaa turekebishe katiba yetu kwa pamoja. Tutende na wakati. Kwa hiyo sasa labda tafuta hoja nyingine. Maana naomba niseme nisiwaficheni. Kuna zile siasa za kuvizia tukio. Hizo sio siasa. Unapoteza muda. Tujikite huku chini kwa wananchi. Bibi amepata dawa gani? Bima ya taifa inaanza Disemba, CCM kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa bima ya taifa ina maana kwamba itamgusa kila mtu. Haki ya mtu kujua wajibu wake katika afya. Mahakama zinatembea nchi nzima. Sasa mahakama si ndio usalama wa mtu na mali zake? Sheria mbalimbali zinatafsiriwa nzuri. Kwa hiyo tutafika hatua kwa hatua. Hatusemi sisi Tanzania ni malaika. Tanzania iko mbinguni, Tanzania iko duniani. Kwa hiyo itapita kwenye mchakato wa challenges. Kwa zile challenges ni tija sisi kwetu. Sio vita, sio vurugu, sio matusi, sio kashfa. Zile kero za wananchi ndio tija kwa Chama cha Mapinduzi. Kamati ya siasa inakuja inakaa, inajitizama. Mkurugenzi, tunakuonya ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mama, kuna mtu hapa mkurugenzi amekuwa mabega yamepanda. Na si dira ya Chama cha Mapinduzi. Hawa watumishi, Mheshimiwa Rais, hawa si dira ya Chama cha Mapinduzi, ndio mwenyekiti wetu. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Rais ajue, hatuwezi kuwa na taifa kuna sehemu fulani wote mama akapandisha mishahara, lakini kuna bado watumishi wanasema mimi nikisomea somo fulani miaka miwili nimeshakuwa bilionea. Lazima tufocus hivyo. Ni hatari katika nchi. Tukikariri kwa mimi nikisomea masomo ya ardhi miaka miwili nitakuwa na nyumba 5, magari 8. Lazima sheria ziwe zifuate mkondo wake, tuache hizo tabia. Tuzione, tumwambie mama. Kwa mimi nikisomea hata unesi najua hamna kitu, nitasherehekea bila nyumba nitajenga kwenye pension. Lakini chukua masomo mengine mazuri nikiwa mwanafya, nikiwa ardhi, nikiwa kwenye rushwa, tafanyaje? Kwa hizi ni kero ambazo zinaenda na jamii. Kwa mtu wa chini, bibi amelalaje, amekulaje, elimu yake, maisha yake, ardhi yake, huduma zake zimeenda kwa 100%. Kwa hiyo ndio focus yetu, ni Chama cha Mapinduzi. Sisi muda wa kushinda mahakamani, kushinda kumtukana Mama Samia, kushinda kutukana viongozi wetu wa juu, kushinda kutukana na mitaani, huyo sio kada wa Chama cha Mapinduzi. Muuze mara mbili, kada wa Chama cha Mapinduzi, chama ni miko, chama ni maadili na kudeliver speech yenye matumaini. Ndio maana umeona tumekaa Umoja wa Kitaifa, tuna viongozi, kuna mashehe, kuna mapadri, kuna maaskofu, kuna Hindu. Na hii taratibu imenikumbusha mimi hata nilivyokuwa nasoma shule zangu za ya mission schools. Mkiingia shuleni lazima mweke ibada. Mkitoka shuleni lazima mweke ibada. Umeona hotuba nyingi za utamaduni huu. Kwa hiyo mnaanza na ibada, mnaondoka na ibada. Kwa hiyo sasa ifike sehemu sasa, wana CCM, kamati ya siasa, twende tuzame ndani. Tunaapa kwa maadili, tunaapa kushika misahafu, tunaapa kwa kushika Biblia. Basi tusimtanie Mungu. Hii ni madhara na ni janga. Jamii inatuona. Huyu fulani juzi amepewa cheo fulani, ameapa. Lakini mbona msaliti mama? Kamati ya siasa nini mnakaa kimya? Mmesaliti na Chama cha Mapinduzi na mmesaliti umma wa Tanzania ambao unatupa kura. Mkumbuke haya yote ninayosema, tunaenda 2025. Jamii inatuona, umma unatuona. Sensa tunaweza labda tukafika milioni 70. Sasa wapiga kura wanaweza kuwa milioni 30. Wanachama cha Mapinduzi tuna wanachama zaidi ya milioni 22.
Sasa milioni 22 tuhamasishe wana CCM hao wote, tunaingia uwanjani, tuna ushindi wa kishindo. Ndio chama kikubwa. Tuna mabalozi, tuna mashina, kata, tawi, wote tuna adabu, tuna umoja na mshikamano, na tuna imani kwamba eneo kubwa la Chama cha Mapinduzi la ushindi wetu ni ninachokwambia ni kamati za siasa, kuangalia serikali inafanya nini. Sasa tukiiachia serikali inafanya nini, kuna matajiri wako eneo fulani na sisi tunacheka nao, kundi la kamati ya siasa tunacheka nao. Ukumbuke unakiadhibu Chama cha Mapinduzi. Ifikie wakati sasa tumwambie ukweli mama, huyu hapa anatusaliti, aonyeshwe njia. Huyu hatuwezi, sio mapambano 2025, atuonyeshe njia.